Hayo, uchaguzi mkuu uliokamilika hivi majuzi ulishuhudia mtikiso dhidi ya vigogo wa siasa walioangushwa na malumbukeni au wagombeaji waliodhaniwa kuwa dhaifu na wenye ushawishi mdogo. Shadrack Miti anaangazia baadhi ya matokeo hayo yaliyotikisa ulingo wa siasa.
Kawira Mwangaza.
Gavana mpya wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza alikabiliana na mawimbi ya chama cha UDA katika eneo zima la Mlima Kenya na kuibuka mshindi kwenye kipute cha ugavana kwa kuwabwaga vigogo Seneta Mithika Linturi wa UDA na gavana wa sasa Kiraitu Murungi wa chama cha DEP maarufu Mbas chenye umaarufu zaidi katika kaunti ya Meru. Kawira aliyekuwa mgombea huru alizoa kura 209,148. Linturi akafuata kwa kura 183,859, naye gavana Kiraitu Murungi akaridhia nafasi ya tatu kwa kura 110,814.
Ningependa kurudisha shukurani kwa Mungu kwa sababu ya ushindi.
Katika kaunti ya Nakuru, Seneta Susan Kihika wa chama cha UDA alimbwaga gavana Lee Kinyanjui wa Jubilee kwa kujizolea kura 440,707 dhidi yake Kinyanjui aliyepata kura 225,623.
The governor.
Mshindo mwingine ulishuhudiwa katika kaunti ya Nyandarua, gavana wa sasa Francis Kimemia alipolambishwa sakafu na Moses Badilisha wa UDA aliyejizolea kura 158,263 dhidi yake Kimemia wa Jubilee aliyepata kura 52,197. Katika kaunti ya Laikipia, gavana Ndiritu Muriithi wa Jubilee alishindwa naye Joshua Irungu wa UDA aliyepata kura 113,830 dhidi ya kura 48,812 zake Ndiritu Muriithi ambaye pia alikuwa mwenyekiti wa kamati ya kampeni zake mgombea urais wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga. Katika kaunti ya Bungoma, spika wa seneti Ken Lusaka wa Ford Kenya alimshinda gavana Wycliffe Wangamati wa Democratic Action Party of Kenya DAPK ambacho ni chama tanzu kwenye Azimio la Umoja wa